Sisi ni wanafunzi wa kidato cha tatu, shule ya upili ya Mandela Hoima. Tunataka kuwafundisha kuhusu afya na usafi. Hakuna chenye thamani kinachopita uhai. Afya nzuri na uhai, hivyo huipita mali. Kila siku kuza usafi, bora uwe wako mwili. Sifa zitatoka wapi ukiukosa uhai? Afya kama si nzuri, mali kwako si thamani. Mazingira yawe safi, fagia na fyeka nyasi. Sabuni sifongo maji, katumie uoge mwili. Sabuni, unga au maji, tumia kuza usafi. Dekio na ndoo ya maji, katumie piga deki. Ukiwa na afya nzuri, Mungu mpe shukrani. Kwenye hospitalini, wagonjwa bila uhai. Ni kila kitu uhai, wazidi vyote thamani.
Ndugu zangu, tufanyeje kuwa na afya njema?
Lazima tujiunge kuendeleza
Kuendeleza usafi wa mwili, mazingira na makazi.
na hata usafi wa mavazi,
Katumie maji, sifongo, sabuni na dodoki.
ili kudumisha usafi wa
Ndugu zangu, tufanyeje kuwa na afya njema?
Lazima tujiunge kuendeleza
Kuendeleza usafi wa mwili, mazingira na makazi.
na hata usafi wa mavazi,
Katumie maji, sifongo, sabuni na dodoki.
ili kudumisha usafi wa mwili.
Kudumisha usafi wa mazingira na makazi.
Katumie dekio, fagio na jembe,
Na hata kwanja kufyeka nyasi.
kuepukana na wadudu hatari.
Ndugu zangu, tufanyeje kuwa na afya njema?
Lazima tujiunge kuendeleza
Kuendeleza usafi wa mwili, mazingira na makazi.
na hata usafi wa mavazi,
Katumie maji, sifongo, sabuni na dodoki.
ili kudumisha usafi wa mwili.
Zaidi ya kudumisha usafi
Ni kula vyakula vyenye lishe bora
ambavyo hupa mwili wetu nguvu.
kupambana dhidi ya magonjwa,
Vyakula hivi vioshe kwanza,
au vipikwe vizuri kabla ya kuliwa,
tukifanya hivyo tutaepuka magonjwa.
na kuwa na afya bora kabisa.
Ndugu zangu, tufanyeje kuwa na afya njema?
Lazima tujiunge kuendeleza
Kuendeleza usafi wa mwili, mazingira na makazi.
na hata usafi wa mavazi,
Katumie maji, sifongo, sabuni na dodoki.
ili kudumisha usafi wa
Ndugu zangu, tufanyeje kuwa na afya njema?
Lazima tujiunge kuendeleza
Kuendeleza usafi wa mwili, mazingira na makazi.
na hata usafi wa mavazi,
Katumie maji, sifongo, sabuni na dodoki.
ili kudumisha usafi.